Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua is giving William Ruto and Raila Amolo Odinga sleeplessness. Hawa vigogo wawili hawalali. Hawalali juu ya Rigathi Gachagua mtu mmoja. Mliona Raila akiwa Vihiga, mtu mwenye ameongea juu yake ni Rigathi Gachagua. Eti Rigathi Gachagua alikuwa amemwekea yeye mtego. Sasa Raila ni msee mkubwa, hawezi campaign mpaka shinde aingie kwa serikali na mlango. Lazima shindwe tu na aingie na dirisha baada ya damu ya kumwagika, alafu anasema eti ameshinda Gachagua. Kwa debe ulikuwa umeona Raila alikuwa anashindana na Rigathi Gachagua? Raila alikuwa anashindana na William Ruto. Akishashindwa anatoa mdogo wa William Ruto ndio akae hapo, mdogo wa Ruto. Is that, is that, is, hiyo hii ndio Kenya tuko nayo saa hii. Raila hafai kupiga thumbs up, hafai kupiga kifua eti amefukuza Rigathi Gachagua kwa serikali, yeye ndo wako saa hii. Si angetengeneza? Kwa nini hakutengeneza ingia achukue serikali yote? Hiyo ndio tulikuwa nataka. It is either the winner takes it all. Na hivyo ndio William Ruto alisema. Haja gani Raila aende Vihiga County apige kifua tena eti yeye ndio alifukuza Rigathi Gachagua kwa ofisi? It is so shameful. Unang'ang'ana kuunda serikali, ukisaunda mtu anatoka from nowhere na hizo masitani saitani zake anakuja anaharibu serikali ya mwingine. Raila hakuwa anashindana na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua hakuwa president. Raila alikuwa anashindana na Ruto. Sasa yeye saa hii anashindana na Rigathi Gachagua. Ukiona Ruto pia anashindana na Gachagua. Gachagua ndiyo alisaidia yeye ndiyo akwae kwa hiyo kiti. Muliona alienda huko Coast. Yale anaongea wananchi hawataki. Yeye ameenda huko kukiri naibu wake. Uwezi, lazima ufikiria, na kama wewe ni binadamu kuna zile mafikiria lazima ukuwe nayo. Remember, chini ya mwaka 2 William Ruto anatuambia Rigathi Gachagua ni mbaya. Hiyo ni kitu hata wewe unaweza kubali ni ukweli ama ni unafiki tu? Saa hii Wakenya sio wajinga. Chini ya 2 years William Ruto anakuja anatuambia Rigathi Gachagua ni mbaya sasa. Kwani kitambo hakuona hiyo ubaya yake? Na kama yeye ni mbaya, kwa nini alichukua pesa yake ya campaign? Na kwa nini aliambia yeye aende mobilize watu wa Mount Kenya wampige yeye kura? Si angewacha tu yeye kitambo? Hiyo ndio mimi nauliza. Then another thing, Raila alipeana Ruto jina inaitwa Zakayo. Kidogo kidogo, chini ya mwaka 2, chini ya sio hata mwaka 2, mwaka moja na nusu, anatuambia tena Zakayo sasa ni mzuri. Kwani akili yetu ni mbaya? Kwani yeye ndo anatufikiria? Si aende tu peke yake? Watu kwa ground wamekataa round hii story za Raila. Saa hii yeye ni candidate, anafaa awachane na siasa ya Kenya, aconcentrate kwa kampeni ya AU. Amekataa kuenda, badala aende ya campaign kiti ya AU, yeye ako irrelevant, ana kampeni ya ODM, meaning hana haja nayo. Akisanguka sijui atapeleka maandamano wapi? Hapo hakuna kuingia na dirisha. That is wrong. Sisi hakuna eti Kikuyu walipigia Ruto kura, eti sasa sisi kama Wajaluo eti tunaenda kupiga Ruto kura eti kupanish. Eri tumeshaona ukweli na ni vizuri sana. Upande mmoja Ruto amefanya vizuri, ameonesa hizi maneno zake chafu chafu first term. Ingekuwa second term, sijui watu wangelilia wapi. Saa hii bado tuko na nafasi ya kutoa yeye. Tangu serikali iundwe hapa Kenya since 1963 hakuna opposition yenye imewahi ingia kwa serikali first term. Hiyo ni serikali aina gani hiyo? Hii ni serikali aina gani? Na inaingiliwa na mtu mmoja tu, anaingia na dirisha, na si kuingia na rais. Kuingia kwa dirisha ya mtu ni risk sana, lazima damu imwagike. So hiyo famous yote yeye anatafuta kwa sababu ya damu, kwa sababu ile rate yenye Gen Z walikufa nayo pale parliament Nairobi, Hiyo ni massacre, hakuna mwenye atawahi sahau. It's a history. Alafu mwingine anaenda kwa mkutano anapiga kifua eti si alikuwa ameniwekea mitego, si nimeingia. Is that true? Sisi kama Wakenya tusiungane eti tupige eti tupanizi fulani. That is wrong. Let us tukienda kuchaguana, wacha hata hao viongozi wakuwe wengi sana kwa ballot, at least tuchague mtu mwenye ako capable, mtu mwenye ana stick to manifesto. Ruto hakutuambia wakati alikuwa na kampeni eti chini ya mwaka 2 ataanza campaign fresh tena, na hajatimiza yale alikuwa nazo. Saa hii bado anapiga kifua eti yeye bado atakuwa president 2020 2027. Sidhani kama atapata mimi. Kama mahali amebank soap zake zote ambaye ni stronghold za Raila, sisi hatutaki yeye. I'm from stronghold ya Raila. Watu wa huko hawamtaki. It is true. Si kuongea nitafute views. Kama ningekuwa nataka views ningemsupport, ningemdanganya ndio watu wetu wanipe views. Watu hawamtaki. Wengine wanaweza ona tu eti naongea ndo nipate views. Kama nilikuwa nataka views ama nilikuwa nataka nijulikane, ningeongea mbaya juu ya Gachagua ndio watu wetu wa nyumbani wafanye nini? Wani subscribe, wanipe views mingi. Lakini hiyo haiko kwa hii channel yangu. Mi hii naongea ukweli vile iko. Watu wetu wa Nyanza wanasema kwamba wameingia kwa serikali karibu zote, lakini hii ya Ruto hii hawatawahi ingia, hawataki, aswa vijana hawataki ile maneno wamefanyiwa, alafu wengine wanachukua. It is wrong. It is Raila mwenye amehold William Ruto, angesaenda kitambo sana. Na ni power belongs to people. Kama Wakenya ndio walikataa, haja gani Raila tena anaenda anasaidia yeye kutoa Rigathi Gachagua? That is wrong. Una fight a deputy president mwenye amestruggle. Rigathi Gachagua amestruggle, si kuzunguka. Yeye ndo akuwe prime minister, alizurura na madamu, hakuna damu Rigathi Gachagua amemwaga hata moja, ndio akakuwa makamu wa rais. Ameng'ang'ana na Wakenya na waka explain, wakiingia watafanya ABCD. Ikienda kobo kama mkubwa wake hataki kufanya, si ni vizuri amejiondoa. Hawakukuwa wanaenda waongoze watu airport iuzwe. Airport ni asset ya Kenya. Unasikia KICC sijui mara iuzwe ifanywe nini. Wakati wa Gen Z William Samoei Ruto alikuwa anasema Ford Foundation ndio ilikuwa ina fund hiyo maandamano ya Gen Z. Kidogo kidogo ni Rigathi Gachagua, hata hauelewi hizi vitu zake, eti huyu ndio unataka kuvotia aje sasa? Na hata watu wake wa nyumbani kabisa hawamtaki. Kama wangekuwa wanamtaka hawangeenda kwa barabara, na hata kama kuenda kwa barabara hawange destroy property. Wali destroy property na ni wakale piwa. So wana bleed na ndani wana bleed, wanasema they wish they knew because economy is just one. Huwezi kuwa unanyanyasa hii region eti economy ikuwe mzuri na ile ikuwe mbaya. Hakuna mkati kama ni 55 ni 55. So hakuna venye Ruto atakutuconvince, hakuna venye Raila atatuconvince eti Ruto ni mzuri saa hii. I don't think kama kuna mwenye ako na akili ataenda hiyo wili yake, na hakuna kitu anasaidia nayo watu. Wakati Raila alikuwa anaenda kupiga kura 2022, alikuwa na over 15,000 people wanamfuata. Kidogo kidogo anakuja eti wameibiwa. How comes na hujapiga kura? Outcome ikitoka inaonyesha kwamba 700,000 from home hawakupiga kura. Sasa unataka kuniambia hii ya 2027 ndo watamuka, watawacha samba wao eti waende wapigie Ruto kura? Hiyo watasema heri wawache. Hivyo ndo wanasema heri wanyamaze. So turnout itakuwa very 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 low, very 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 low. Hiyo ndo mtu anasema eti yeye ataongoza tu. Sijui kama ataongoza mawe ama ni damu. We still don't know. Thank you for watching this video. Let us meet in the next video. Thank you.